Shoga yangu, nywele zako ni nzuri, umejua kuzitunza. Na hii ndo sifa ya mwanamke. Ukiwa na nywele zako utakiwa uzitunze, uzioshe, uzipeleke saluni.
Saluni.
Utakuta Nywele zinataka matunzo.
Nataka matunzo.
Utakuta mwingine akaa na nywele kama vile kizulia cha kufutia miguu.
Msaidie matunzo ya nywele.
Ah, vipi mwenzetu?
Yaani huwezi amini. Msee ananikatia simu. Yaani nampigia nipigie simu ananikatia. Yaani nikipigia simu ananikatia. Mimi hata sielewi. Mimi ananichanganya kweli.
Tatizo ni?
Ndio shida sijui ni nini. Nimeshindwa hata kumuelewa.
Kwani kuna tatizo?
Yaani hujui tu. Juzi hata kutoka. Kanipigia simu. Tunasema twende. Mimi sikumkatalia. Lakini sasa mimi wazazi wangu wamekuja nyumbani, baba mama wamekuja wote. Mimi niondoke ule niwaache? Inawezekana? Wewe unafikiria mimi naweza kutoka? Yaani hicho ninachokasirika.
Unajua mwanaume ukimpenda na akishajua kwamba unampenda, yaani hiyo ndo anaitumia kwa fimbo ya kukuchapia wewe ili moyo ukuume ubaki unaumia.
Angepokea simu basi akanisikiliza. Kuliko anavyopanic hivyo anavyonikatia simu ndio nini sasa? Yaani mimi ananiumiza sana.
Shoga yangu, kwa hilo mimi sina ushauri. Maana wewe ushakuwa kama nzi. Ushafia kidondani.
Ila mimi yani sijui, yani sijui nifanye nini ili ajue kama kwani mimi kosa langu liko wapi hapa?
Shoga yangu, hayo yote mapenzi yamekujaa moyoni, ndio maana huna hata raha.
Unacheka kama mazuri, wewe hujui tu mwenyewe ninavyojisikia.
Ndio maana mimi mambo ya mapenzi sasa hivi siyataki.
Hivyo.
Yaani ni shida hivi.
Kwa hiyo ndio hivyo shemeji yangu. Nitafanyaje sasa?
Unajua tatizo la Shabani bado ana akili za kitoto. Na ndio maana ni hathamini kabisa upendo. Kama unamwomba msamaha hataki kukuelewa. Mimi nimekaa nimemfikiria bado sijampatia jibu. Na kama Mariamu alivyoniambia kwamba Shabani yeye anajua wewe unampenda. Kwa visa vyote ambavyo anavifanya kwako, anajua wewe unampenda na huwezi kufanya lolote pasipokuwa yeye.
Yaani kiukweli mimi mpaka naonea wivu mapenzi yenu. Sikufichi, mpaka naonea wivu mapenzi yenu. Nyie mna raha mnakaa mna. Sio mimi na yule kiumbe.
Lakini mvumiliane tu.
Vumiliana? Nitavumilia hivyo mpaka lini? Akomea ataniua yule. Atanitoa roho. Haya bwana.
Haya.
Kwa hiyo umeamua kuresign.
Mfanyaje?
Wanaume nyinyi?
Wanaume tuna nini?
Oh, mimi mwenyewe hapa nina wasiwasi.
Wasiwasi nini?
Wewe jichanganye tu.
Wasiwasi wako tu.
Wasiwasi wako. Ole wako uje unifanyie ujinga.
Wacha we. Haki ya Mungu niseme nini mimi? Mwizi. Zulea.
Una nakucha kichaa wewe?
Hamna.
Si ndio? Una nakucha wewe kichaa? Umefanya wewe unanidharau mimi, si ndio? Unithamini unanidharau, si ndio? Kwa ajili ya huyu, si ndio? Eh?
Ya Rashidi yo.
Una haya wewe kumbe. Mwangalia mioni yake ilivyokuwa mbaya. Kada utaminyo. Sasa kwa taarifa yako nisikilize.
Sikiliza.
Dili na huyo mtu wako usinipate na Zulea nini? Zulea nini?
Ah, Zulea sisi.
Kuanzia leo mwisho ule wako nitafute.
Hii.
Mjinga wewe.
Zulea.
Achana na mimi wewe.
Ya bwana wewe Zulea.
Shabani. Ah. Wewe vipi?
Ah. Niambie, Rashidi.
Sasa wewe mwanangu umetoka kule umekuja kukaa huku ili waje?
Ah, mawazo tu binti machozi hiyo nyimbo. Yaani na mawazo hapa sielewi, sijui nijinyonge, sijui nife tu hivi hivi bila kujinyonga, sielewi.
Wewe ushaanza masuala yako bwana.
Mwanangu mwanamke. Ah, Rashidi. Ah.
Sasa wewe umefuata nini huko?
Huku bwana nimekuja kuyapoteza mawazo bwana, mawazo bwana kizidi sana, nimekuja kuyapoteza huku, ndio maana nipo tu nazugazuga, nipo kama sipo.
Unaona mawazo gani?
Ah, mawazo ya dunia hii yananichanganya, yani sielewi, yani natamani kujinyonga, kujinyonga siwezi, natamani kufa, kufa siwezi, kujinyonga naogopa kamba, takuja tanikaba, nitakufa vibaya. Kunywa sumu naogopa, nitatoa macho, nitatoka mapovu. Kuishi hivi ndo naishi kwa mawazo, yani hata sielewi.
Unajua tatizo wewe umezidisha masiala na utani. Sasa kama unaleta masiala sijui
Hamna, sio masiala. Zulea ananichanganya, ananiweka roho juu, mtoto wa mwanamke mwenzie kama tena video
tatizo nini?
kafuma meseji. Si unajua sisi binadamu hatuna side mirror kama gari. Ningekuwa na side mirror ningeona kabisa kuna mtu nyuma anakuja. Mimi mwenyewe nimejisahau. Kuna dada mmoja akakosea namba, amekosea namba imeingia kwangu na mimi nikajiongeza, nimejiongeza, kumbe mimi ndo naongezwa kwenye watu wa kuachwa, nimeongezwa watu wa kuachwa. Ndio hivyo natembelea elimu, ananiambia nitaki tena, sielewi, naishi.
Unajua wewe unatia Big G kwa karanga ziko nje. Yule mtu watu anakupenda sana.
Hey, mimi najua na nilivyoona ule anavyonipenda sana, na mimi nikaongeza ubisho, nikajiona mimi Diamond, nikajiona mimi Alikiba, nikajiona mimi Harmonize. Kumbe mimi msanii tu mdogo tu yani. Yaani kanikataa kirahisi message moja tu kule. Yaani kila nikiomba nimelia mpaka machozi ya damu. Halafu mimi nampenda sema tu na mimi nilikuwa naita, si unajua sometimes naye ulinge na mimi najifanya kulinga. Kumbe nikajisahau mimi sio mtoto wa kike, sila si kulinga.
Sasa wewe unafikiri tunafanyaje?
Wewe nisaidie, wewe kwa sababu wewe wako yule rafiki yako, swaiba wako, mke wake wewe yule unataka kumuoa yule na yule maswaiba. Ukimwambia shemeji pale anichanganyie pale mambo fulani pale, uongo uongo fulani, mimi nimejirekebisha. Haya mambo yanaisha.
Sawa. Basi mimi nitafanya hivyo. Nitaenda kuzungumza naye.
Ah, utanisaidia.
Nitaenda kuzungumza naye, kitakachojili nitakuja kukuambia.
Wewe angaongea naye kitachojili, wewe njoo niambie yani. Yaani da.
Haya.
Niache niende.
Yaani mimi hata maji hayapiti.
Eh, apiti sisi.
Juzi juzi nimekunywa chai ya moto, ati chai nao haipiti tena kaniungue koo sijui nife. Zulea huyo. Nikarudi kama tena video. Zulea, ah. Shajichanganya.
Hussein ameniambia ya kuwa siku ya leo ya kuwa umemfumania. Na lengo la kuja hapo ni kumwombea msamaha.
Hicho ndio ulichonitia?
Ndio Zulea.
Hivi unajua kama mimi rafiki yako hakuwahi kunipenda? Ila mimi ndo kwa najipendekeza kwake. Mimi ndo kwa nikimpenda yeye, unajua hilo? Umsamaha upi sio unamuombea yeye?
Lakini Zulea, kwenye mapenzi migogoro ipo. Hata vikombe kabatini Zulea vinagongana. Hasa iweje nyinyi binadamu msamehe tu mwenzio muelewane.
Wewe na mpenzi wako mligombana mara ngapi? Au sisi tu? Eh? Wewe na mpenzi wako mgombanaje? Eh? Mbona mnaelewana? Au sisi tu ambao sisi kila siku mimi yeye, mimi yeye, yeye hanipendi na hakuwahi kunipenda. Kwa hiyo naomba tu utambue kitu kimoja, kwamba huyo mtu simuhitaji na siwezi kuwa naye tena.
Sawa Zulea, nimekuelewa. Lakini hakuna ili mapenzi yaweze kusimama, mapenzi yawe mazuri, mapenzi yawe matamu, migogoro kama hii lazima iwepo. Kwa kufumaniana huko ndio kunaboresha mapenzi yenu.
Naomba unisikilize. Kama amekutuma, naomba nikusikilize kwa makini. Mwambie hivi kwamba mimi na yeye basi sina shida naye. Yeye kama amepata na mimi nitapata shida, lakini mimi yeye sina shida naye. Na kama unampeleka salamu kama zilivyo, simuhitaji na simtaki tena. Mimi na yeye basi basi basi.